Kianza na upande wa afya, tumeambiwa bilioni 53.4 zimetolewa ndani ya mwaka mmoja. Lakini zimefanya nini? Zimeenda kusogeza huduma karibu na wananchi. Kuna tarafa zilikuwa hazina vituo vya afya. Mheshimiwa Rais anasema ni mbali mno mwananchi kutoka tarafa moja kwenda nyingine kwenda kutafuta kituo cha afya. Vituo vya afya ambavyo havina huduma za afya vimejengwa. Tuliletewa fedha kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Lakini tukienda hospitali zetu za rufaa ya mkoa, tunafahamu hospitali yetu ya mkoa hii tunayo miaka mingi na ilikuwa ni ya wilaya. Mkoa ulipopandishwa hadhi kuwa mkoa, ikaendelea kugeuka ile ya wilaya ikaitwa ya mkoa. Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha kuhakikisha mkoa wa Geita unaendelea kupata sifa ya mkoa kwa hospitali ya kisasa na nzuri ambayo inajengwa. Lakini imesema hospitali kubwa ya kanda. Watu wanasema ni kanda gani? Kanda ya Ziwa pamoja na kanda mikoa jirani. Pale bilioni zile 50 40 zilizotolewa, bilioni 34 ni majengo, bilioni 6 ni vifaa. Ndugu zangu, ukipata nafasi nenda katembelee ile hospitali, uende ukiwa hauumwi ili ufurahie. Unaweza ukafikiri umeenda kufanya utalii. Pale kuanzia mazingira na vifaa vilivyonunuliwa ni vya kisasa, lakini ambavyo vinahitajika. Sisi tulikuwa tunatoka hapa kwenda Dar es Salaam, tunatoka kwenda Mwanza, si wengine wanaenda Moshi KCMC, wao sasa watatoka kuja Geita Chato kuja kutibiwa. Tunazo mashine za kusafisha figo, Wasukuma wanaita dialysis, ziko 10 pale, ni mpya za kisasa, hautaenda tena Mwanza kusafisha figo. Tunazo pale x-ray za kisasa, wala ukai unalaza mguu, sijui vua tumbo, fanya nini, unapigwa na kila kitu kinajisoma chenyewe, ziko pale. Lakini ikiweko CT scan, ukiweko MRI, unaenda kupima kichwa wapi zaidi ya kwenda hapo? Hizi ndio faida ambazo wanageita tutazipata kwa hizo fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya huduma za afya. Tutapokea wageni wengi wakija kwa ajili ya matibabu na shughuli nyingine. Lakini tumeambiwa kwenye maji zimetolewa bilioni 31.2. Hizi za maji zinaenda kuongeza upatikanaji wa maji kwa asilimia 13.9. Yaani watu 393,718 waliokuwa hawapati maji safi na salama wataanza kupata maji safi na salama. Sio watu wachache. Mkoa wa Geita unakadiriwa sasa hivi kuwa na watu milioni 2.5 na kitu. Sasa kupunguza 300,000 waliokuwa hawapati maji wakaendelea kupata maji, na hiyo itatupelekea mkoa wa Geita kufikia vijijini, kufikia upatikanaji wa maji asilimia 78. Najua ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka tufike asilimia 85 ikifika mwaka 2025. Kwa hiyo tumesogea miaka mitatu iliyobaki, naamini tunaahidi Chama cha Mapinduzi asilimia 85 itaenda kufikiwa. Hizo ndio faida za hela hizi zilizokuja kwa ajili ya maji. Lakini tumeambiwa kuna bilioni 56 ambazo zimeenda kukamilisha uwanja wetu wa ndege ambao uko pale Chato. Uwanja ule mwanzo ulikuwa unasema abiria hawapo. Ndugu zangu, sasa hivi ukichelewa kukata tiketi utakosa nafasi. Ndege inakuja mara mbili kwa wiki, lakini tumetuma maombi kuwa sasa muongeze siku, maanake siku mbili kwa wiki ni chache, kwa sababu ya manufaa. Watu wameanza kujua manufaa ya uwanja ule na kuanza kuutumia. Na Wanageita wanapanda sana ndege, lakini walikuwa wanaenda kuvuka maji ndio wapande ndege. Sasa hivi utaenda nchi kavu mpaka unapanda ndege bila kuvuka maji.